أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر.
Lakini pia taarifa kutoka kwa mganga mkuu imeeleza changamoto tulionayo katika wilaya yetu ya Mkuranga. Kwa hiyo kwa nafasi hii nichukue nafasi hii kuendelea kuishukuru taasisi hii ambayo imekusudia kuondoa malaria katika wilaya yetu ya Mkuranga.
Walidhalika ana ulqi jazila shukri lihadhihi aljum'iyya allati tushariku ma'ana fi hadhihi almukafaha dhidda almalaria.
Lakini pia changamoto kubwa ya malaria inawaathiri zaidi wakina mama na watoto. Kwa hiyo wakina mama wajawazito tuchukue nafasi hii tuendelee kuelimika, na sisi wakina mama tulioko hapa tukawe wajumbe kwa wengine kuendelea kuwaelimisha kwamba kutumia chandarua peke yake haitoshi. Kwa hiyo ni muhimu kutumia chandarua ambacho kimetiwa dawa.
Muhando Muya ni mratibu wa malaria wa mkoa wa Pwani. Nianze kwa kuwashukuru Qatar Foundation ambao ndio wamekuja kutufadhili kugawa vyandarua kwa wananchi wakianzia na halmashauri ya Mkuranga. Sisi kama serikali tunashukuru sana hasa kwa mkoa wa Pwani, kwa sababu mkoa wa Pwani unagawa vyandarua katika maeneo ya kliniki za wajawazito pamoja na mashule. Lakini sasa zoezi la kuwagawia wananchi lilikuwa bado halijafanyika kwa karibu miaka 4, lakini sasa tuna uhakika coverage ya vyandarua kwa wakazi wa mkoa wa Pwani itakuwa kubwa kwa kupata msaada huu wa Qatar Foundation.
Tunaomba viti viletwe hapa meza kuu. Tukimaliza meza kuu, kwa sababu pia ni kali, tutawafikia waliokaa kwenye viti. Kila mmoja akae kwenye sehemu yake, watafikiwa chandarua hapo walipo. Lakini sasa tunaomba meza kuu tuwaletee vyandarua,
Tuliwasiliana na Wizara ya Afya na tukakubaliana kabisa kwamba sasa
vyandarua kwa ajili ya meza kuu.
wananchi wanaotakiwa kugawiwa vyandarua ni wale ambao hawakuwa kwenye fursa ya kuvipata, wananchi wa kawaida.
Tulikuwa kwenye viti, tunaomba tutulie, tutazileta huko huko. Kila mmoja akae alipo, alosimama hapo hapo alipo italetwa.
Qatar Foundation
Tunaanza kwanza na meza kuu.
wametoa msaada huu, wameanza na wilaya ya Mkuranga tukiwa na imani kwamba wanaweza wakaenda na wilaya nyingine.
Wanamkuranga, tutumie vyandarua ambavyo vimetolewa na ndugu zetu wa Qatar Al-Khairia katika kupiga vita maradhi ya nini? Malaria. Maradhi ya nini? Lakini hawa ndugu zetu wanatimiza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema katika hadithi yake sahihi, wa hal tunsarun wa turzaqun illa bidhuafaikum, hamuendelei nyinyi kunusuriwa na hamuendelei nyinyi kupewa riziki isipokuwa kwa kuwasaidia wanyonge. Nashukuru kumshukran jazila. Kwa hiyo hawa wamewasaidia wanyonge ambapo serikali inashindwa. Kwa hiyo haya ndiyo maneno yangu na ushauri wangu kwenu, tufanye uzuri kwa kutumia vyandarua, tulale ndani ya vyandarua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga la malaria. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
خصوصا أن مرض الملاريا مرض مجتمعي يصعب على وزارة الصحة بمفردها أن تكافح هذا الوباء، فلا بد من تضافر الجهود، المجتمع، السلطة المحلية مع الأسرة، حتى نستطيع كلنا جميعا أن نخرج إلى بر الأمان ونكافح هذا الوباء.
Anasema vita ya malaria ni vita kubwa, tusiachie serikali peke yake, lazima tuipe ushirikiano wa kutosha. Tuzunguke mitaani, majumbani, kila nyumba, katika kila kaya, kila familia ufike ujumbe unaohusu vita dhidi ya malaria. Tushirikiane kwa pamoja na serikali ili kutokomeza maradhi haya ya hatari.
قطر الخيرية تدشن هذا اليوم هذه الحملة بإحدى مكونات المكافحة، وهي توزيع الناموسيات المشبعة بالمبيد عبر وزارة الصحة العامة ولجانها وفروعها، وعبر مؤسسة العطاء الخيرية ولجانها وفروعها بالتنسيق الكامل في هذا المجال.
Anasema jumuiya yao ya Qatar Khairia inashiriki katika hivi vita kwa kugawa chandarua, ni mojawapo ya njia za mapambano dhidi ya maradhi haya. Wanasema wamejipanga wao kama watu wa Qatar Khairia Ili kuwasaidia ndugu zao wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanakuwa salama dhidi ya malaria.
وحتى يكون العمل مستدام، قطر الخيرية الآن تسعى لبناء 4 مراكز صحية في تنزانيا.
Na ili kujizatiti zaidi katika hivi vita, jumuiya ya Qatar Khairia imejipanga kutengeneza vituo vinne vya afya ndani ya ardhi ya Tanzania ili kuwa bega kwa bega na Watanzania katika kupigana vita hii kubwa.
ولتقليل من حدة ضعف البصر الذي يمكن تجنبه، قطر الخيرية ستدشن غدا بإذن الله تعالى حملة كبيرة للحد من ضعف البصر الذي يمكن تجنبه.
Si hivyo tu, anasema jumuiya yao ya Qatar Khairia, ukiacha vita dhidi ya malaria, pia inaendesha kampeni ya kupambana na maradhi ya macho, ambapo kutakuwa na kambi nyingine ya upimaji wa macho, kugawa miwani kwa wale wanaostahiki na hata wale ambao wanatakiwa wafanyiwe upasuaji wa macho. Zoezi hilo nalo lipo linafanyika huko Tumbi Kibaha.
مستشفى تومبي كباها.
Hizi zote ni katika harakati za jumuiya hii ya Qatar Khairia kwa ndugu zao wa Tanzania.
إن شاء الله في هذا المخيم سيتم إجراء أكثر من 200 عملية جراحية للمياه البيضاء.
Anasema kwamba operation zaidi ya 200 zitafanyika kwa wale ambao matatizo yao ya macho yanahitaji upasuaji huko Tumbi Kibaha ndani ya mkoa huu huu wa Pwani. Yaani katika wilaya ya Mkuranga kuna uzinduzi wa kampeni hii dhidi ya malaria, lakini wilaya ya Kibaha nayo mkoa huu huu wa Pwani kuna uzinduzi wa kampeni dhidi ya matatizo ya macho.
وحتى يستمر أداء قطر الخيرية ويتوسع بشكل أكبر، قطر الخيرية إن شاء الله ستفعل مكتبها الرئيسي أو الفرعي في المكتب الميداني في تنزانيا.
Na ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, jumuiya imejipanga kufungua ofisi tawi lao kubwa hapa Tanzania, kwa sababu hii jumuiya ya Qatar Khairia ni jumuiya ya kidunia, dunia nzima ipo, lakini watafungua tawi lao kubwa hapa Tanzania.
ختاما،
Na mwisho kabisa, kwa kumalizia,
أكرر الشكر لجميع الإخوة الذين حضروا اليوم من سلطة، من حكومة وسلطة محلية، وإخواني وآبائي في هذا المعهد الكبير، ولجميع من شاركنا اليوم في هذه الافتتاحية.
anatoa shukrani kubwa kwa waliohudhuria, serikali, wananchi kwa ujumla na taasisi ya Ibn Jazar kwa kuhudhuria huku ili kufanikisha kampeni hii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نشكر تمثيل البكواتا الذي حضر، نشكر الحضور الحكومي الذي حضر كاملا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلهم عونا دائما. نحن بخصوص حملة الملاريا اليوم نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي قطر الخيرية الرائدة في مجال العمل الخيري، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم ريادتها، كما لا يفوتنا أن نسأل الله سبحانه وتعالى بالتوفيق والسداد لمن تبرع بهذا العمل، لمن أرسل هذا العمل، نسأل الله أن يبارك له في أهله وماله وذويه، وأن يجعله دائما معطاء للخير.
Leo tumebahatika kupata
Haya, tunaomba kina baba njoni waje.
ugeni mkubwa kabisa kutoka katika taasisi moja ya Qatar Al-Khairia ambayo walikuwa wanafanya zoezi la kuzindua upigaji vita wa malaria katika mkoa wa Pwani, tukiwa na waheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Mkuranga, tukiwa na mratibu wa malaria wa mkoa wa Pwani na mratibu wa malaria wa wilaya ya Mkuranga na viongozi tofauti, tukiwa na mganga mkuu wa Mkuranga.
Naomba kina mama wasogee huku.
Lengo lilikuwa ni uzinduzi wa kupiga vita malaria. Ndani yake kuna elimu tofauti zimetolewa Ili kuwafahamisha wananchi namna gani watajikinga na malaria, lakini ndani yake vile vile kulikuwa na zoezi zima la kuona namna gani watu wanagaiwa vyandarua na vyandarua wamegaiwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hili ndio zoezi letu ambalo tuliokuwa nalo katika siku hii.
Tatizo malaria ni limekuwa chanzo kikubwa sana kwa watoto na hasa kina mama wajawazito. Chandarua hiki kina dawa, inabidi tukitumie kwa wakati. Tunapolala tuwe tunashusha chandarua, kila tunapolala usiku tunashusha chandarua, tunashushia watoto chandarua.